الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Hadithu al-Akhlaq li fadilati Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala. Biidhnillah Ta'ala tutaanza katika kikao cha leo mawdhu' ya ar-rifqu bil hayawan. Ar-rifqu bil hayawan, Kuwaonea huruma na kuwa wapole kwa wanyama, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole na mwenye huruma sana mpaka kwa wanyama. قال إن من الخلال العظيمة والخصال الكريمة التي دعا إليها ديننا الحنيف وأمر بها الإسلام. Katika tabia mzuri na sifa tukufu nzuri sana ambazo dini yetu ya Uislamu imetulingania na kutuamrisha, الرفق ببهيمة الأنعام وبعموم الحيوانات, kuwa wapole na kuwa na huruma sana na wanyama, wanyama wale tunaowatumia, mbuzi, ng'ombe, kondoo, wanyama hoa wale ambao watu hufuga, na kadhalika kwa ujumla kuwa na huruma na wanyama. والرفق شأنه في الحياة عظيم ولا يوفق له إلا صاحب خلق كريم. Na huu upole jambo lake katika maisha ni adhimu, ni kubwa mno, na hafikishwi katika tabia hii ya upole isipokuwa yule mwenye tabia njema nzuri. Wa huwa jamalun wa husnun wa bahaun li sahibihi, na kuwa mpole ni uzuri, jamali. Kadhalika mtu anayepambika na upole aonekana na sura nzuri ya upole, hali yake huwa bora kabisa. ومن يتأمل سيرة نبينا عليه الصلاة والسلام يجدها عامرة بالرفق والأخلاق الفاضلة. Na mwenye kutaamali sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata imejengewa na kujazwa ndani yake upole na tabia tukufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote mwanzo mpaka mwisho utakuta ndani yake ameyapamba na tabia njema. فكان عليه الصلاة والسلام قدوة يحتذى وإماما به يؤتسى. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mfano mzuri wa kuigwa na kufuatwa, kiongozi ambaye ni wa kuigwa na watu kumfuata alayhi salatu wassalam. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Muna nyinyi Waislamu na waumini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano mzuri wa kuigwa kwa yule anayetarajia kukutana na Mola wake, anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. ويجد عجبا في جمال رفقه عليه الصلاة والسلام بالحيوان والإحسان إليه. Bali anayetizama sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata mambo ya ajabu sana katika ule upole mzuri aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyama na kuwafanyia wema wale wanyama. Kwa mfano katika hii hadithi an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma, wenye rehema na huruma hurehemewa na mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kama vile unavyoamiliana na wenzako, ukiamiliana na wao kwa huruma, na Allah subhanahu wa ta'ala pia ataamiliana na wewe kwa huruma, kwa rehma. Kama vile unavyokuwa wewe ni mrahimu kwa wenzako, na pia Allah subhanahu wa ta'ala wewe hukurehemu. Kisha akasema irhamu man fil ardi, waoneni huruma walioko juu ya ardhi. Man fil ardhi haimaanishi nyungu nyungu wale na wadudu wadudu wa ndani ya ardhi. Fi hapa imekuja kwa maana ya ala, wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, haimaanishi watasulubiwa ndani ya mashina ya miti, ni juu. Kwa hivyo hizi hurufu aljar yaweza kuja fi kwa maana ya ala, na hii ndio kazi moja ambayo makhurafi na wengineo kwenye itikadi chafu kuhusu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawajui yuko wapi, hawaelewi kuwa fi yaja kwa maana ya ala, hili hawalijui Ashaira na wengineo. Ashaira wao hawajui Mola wao yuko wapi, sema hayuko juu, hayuko chini, hayuko huku wala kokote, kama Jahmiya. Wao wakataa kusema sisi tunasema kuwa Allah yuko kila mahali, wakasema sisi hatusemi hivyo. Aha, mwasema vipi nyinyi? Sema sisi tunasema hayuko mahali. Fahamu? Yani kwa ufupi hayuko. Kwa lugha hiyo maana yake hayuko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, ay fil ulu. Waoneeni huruma walioko juu ya hii ardhi katika watu na wanyama na wengineo, atawarehemu aliyoko juu ambaye nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. قوله صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض أي من على الأرض، وليكو juu ya ardhi. وهذا يشمل الناس ويشمل أيضا الدواب والبهائم والطيور. Na hapa yaingia ndani yake watu, wanyama, ndege aina mbalimbali. Uone huruma. Yarhamukum man fi as-samai yarhamukum Allah tabaraka wa taala al-aliyu ala khalqihi, bimaana atawarehemu nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu ya waja wake, aliye juu ya waja wake. المستوي على عرشه استواء يليق بجلاله وكماله وعظمته سبحانه وتعالى، ambaye amelingana juu ya arshi yake kulingana kuna kulingana na yeye na utukufu wake na ukamilifu wake. Laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Kwa hivyo ahli sunna wathibitisha kuwa Allah yuko juu ya arshi, lakini hawathibitishi kaifia, hawasemi kuwa yuko namna gani kule, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maana yake wathibitisha, wajua maana yake ni kadha. Ama wale wanaosema la, maana yake istawa ay istaula, hilo jambo hakuna katika lugha ya Kiarabu. Labda Waajemi wazungumze hivyo, lakini Waarabu hawazungumzi hivyo. Hakuna Mwarabu asema hivyo. Asema kuwa maana istawa istaula, istawa maana yake ametawala. Hakuna kitu kama hicho, kama wanavyosema ahlul bid'ah min al-ash'ira wa ghayrihim. Ahlus sunna sema istawa ala al-arsh ay ala wartafa, yuko juu ya arsh subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rahmanu ala al-arsh istawa. Haya maneno si yao, ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakajisalimisha wakakubali maneno ya Allah. Sababu kesho utakapoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini wewe uliitakidi kuwa mimi niko juu ya arsh? Utasema kwa sababu mmesoma kitabu chako ya Rabbi, nikaona kimeandikwa ndani yake ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, nikasadikisha maneno yako. Muattil Akishikwa sasa akaulizwa, na wewe kwa nini ulikanusha kuwa Allah yuko juu ya arshi yake? Sema kwa sababu mimi nimeona hiyo aya kwenye Quran, lakini nikasema hii aya ilivyoandikwa makosa. Hii makosa hii. Mimi najua wewe uko vipi au huwezi kuwa hivi. Kwa mimi nikasema kuwa hapa hii haiwezi kuwa maana yake. Na mtu akiitakidi atakuwa ameitakidi kufru hapa. Maneno ya Allah waambie ukiitakidi ni kufru. Na'udhu billahi min ad-dhalal. Wa natabarra min haula'i al-mubtadi'a. Tuko mbali na wao kabisa. Na'udhu billahi min dhalalihim. Wa katika upotofu wa wazi kabisa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kush. Ama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. الشاهد الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Tukaamrishwa kuwaonea huruma walioko katika hii ardhi na waingia ndani yake watu na wanyama. وعن معاوية بن قرة عن أبيه أن رجلا قال يا رسول الله إني لأذبح الشاة وأنا أرحمها، أو قال إني لأرحم الشاة أن أذبحها. Huyo sahaba alikuwa ni mtu wa huruma sana. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi huwa namchinja yule mbuzi kwa ajili ya kula nyama, lakini namuonea huruma sana wakati namchinja, ama namchinja huku namuonea huruma sana. Kwetu huku kwetu Uswahilini wasema nini? Kama umuonea huruma basi ufai kula nyama yake. Huu ni upumbavu uliorithishwa na makhurafi. Ujinga umerithishwa na itikadi za kutengenezwa maskani hizo kwa makhurafi. Maana wao wakikaa akili zao zinavyowatuma ndio. Si ilikuwa tukiambiwa hivyo wadogo kwenye na wale maustazi wale kikhurafi. Haifai kumuonea huruma. Ukimuonea huruma tu wewe haifai kumla. Yule mnyama hufai kumla wewe. Jamaa waliridhisha watu kweli ukhurafi. Khurafat. Bali ndio watakikana umuonee huruma. Huyu sahaba asema mimi nikimchinja yule mnyama namuonea huruma wakati namchinja. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, washatu in rahimtaha rahimaka Allah, na huyo mbuzi huyo au kondoo unayemchinja wakati wa mchinja, maadamu wamuonea huruma, na wewe Allah atakurehemu. Washatu in rahimtaha rahimaka Allah, akarejelea mara mbili. Ukimuonea huruma yule mbuzi wakati wa mchinja, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu. Hadith rawahu Ahmad. Qala Sheikh, hadha rajulun rahimun عندما يذبح الشاة محتاجا إلى لحمها يذبحها وهو راحم لها. Asema huyu bwana ni mwenye huruma sana, anapomchinja yule mbuzi akiwa yuahitajia ile nyama yake, huwezi kuipata nyama yake mpaka umchinje, basi humchinja huku yuamuonea huruma. Qala fayanalu bihadhihi arrahmati laha rahmat Allah lahu yawm alqiyama, kwa ule huruma wake aliyokuwa nao kwa yule mnyama anayemchinja, na yeye akajishindia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa unapomchinja yule mnyama pia waamrishwa kuwa na huruma, kuwa mpole naye. Ni Allah ndiye aliyekufanyia mdhalilifu kwako wewe, aliyekudhalilishia. Lakini jua kitu kimoja, ule uchungu anaosikia yule mnyama anapochinjwa ndio ule ule ambao mimi na wewe tungechinjwa tungeusikia. Wewe mwanadamu, ule uchungu unaosikia lau kama wewe ndio utawekwa uchinjwe, ndio huo huo uchungu anaohisi yule mnyama. Usifikiri hana hisia, ni hivyo hivyo unavyohisi wewe ndio yeye hisi hivyo hivyo. Kwa wewe ka kwenye akili yako ile, umuonee huruma katika hali ya kumchinja. Na ndio maana sheria ikatuwekea njia na namna ya kumchinja yule mnyama, na ule huruma unaotakikana uwe nao wakati wa mchinja yule mnyama. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رحم ولو ذبيحة رحمه الله يوم القيامة. Mwenye kuonea huruma hata kichinjo pia, akakionea huruma kile kichinjo, Rahimahullahu yawm alqiyama, na Allah atamrehemu yeye siku ya kiyama. Kif akimuonea huruma binadamu? Ikiwa mnyama ukimuonea huruma wakati wa mchinja, wajishindia rehma za Allah siku ya kiyama. Vipi binadamu mwenzako? Bila shaka ni nafasi kubwa zaidi ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaonea wenzako huruma. Kwa usije ukapata cheo, kwa mfano umechaguliwa katika cheo cha kiserikali, kuna kazi fulani, wewe basi ndio utakuwa mkubwa hapa, ukaanza ubabe wa wadhulumu wenzako, wakija wawafanyia mambo magumu na mazito, huna huruma na wao, basi wajikosesha wewe pia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Ndio maana una wengine matatizo yao hayeshi, hana huruma bwana. Na yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na yeye namna anavyoamiliana na watu. Vile unavyoamiliana na watu ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoamiliana na wewe. Ukiamiliana na watu kwa msamaha, kwa huruma, kwa upole, na wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na wewe kwa msamaha, akurehemu, awe mpole na wewe, hivyo hivyo unavyofanya. Kama vile ukiwasaidia watu, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Angalia vile vile ulivyoamiliana na watu, na wewe pia Allah amiliana na wewe. Ukamfanyia wepesi mwenzako katika jambo zito, Allah pia atakufanyia wepesi siku ya kiyama. Hivyo hivyo. Na hadithi zinazotilia nguvu jambo hili ni nyingi sana. Kisa cha yule bwana aliyekuwa tajiri, fakana yusalifu nnas, awapa deni watu, kisha ikifika siku ya kudai lile deni awatuma watumwa wake waende wakakusanye deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleze katika Banu Israili. Kisha akiwaambia wale watumwa wake, mkimuona mtu ana uzito, fa'fu anhu, msameheni, i'fu anhu, msameheni akiwa ana uzito, msameheni, msichukue kitu kwake. Muona mtu ana uzito, mwacheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa huyu bwana alipokufa, qala Allahu li malaikati, Allah akamwambia malaika kuhusu yule bwana, nahnu ahaqqu bil afwi minhu, sisi tuna haki zaidi ya kumsamehe kuliko yeye kusamehe wengine. Faghafara Allahu lahu, Allah akamsamehe. Angalia kwa namna alivyoamiliana na watu, Allah subhanahu wa ta'ala akaamiliana na yeye hivyo hivyo. Kwa jiangalie makini wewe, waamiliana na watu vipi, waamiliana na wanyama vipi? Kuna watu wana tabia mbaya bwana, mpaka ikiwa ndani ya nyumba kuna paka, akiingia huyo mtu, ile paka atafuta kochi akajifiche chini, manake ajua akipita mbele yake atakula teki teki. Tabia mbaya kabisa, mpaka wanyama wakujua una tabia mbaya, tabia mbaya sana, haitakikani uwe namna hiyo. Muislamu atakana upambike na tabia hii, kuwa mpole na ndugu zako, kuwa na huruma. Bila shaka kila kitu kina mahala pake. Waweza kuona katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Hapa akamwamrisha awe mkali, sababu hapa sasa apambana na maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baina ya waumini, ruhamau bainahum, sifa ya masahaba, ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, na huruma bainahum. Man rahima walau dhabihatan rahimahu Allah yawm al-qiyama, ay man rahima shatahu au baqaratahu au naqatahu allati arada an yadhbahaha bi an yadhbahaha wa huwa rahimun laha rahimahu Allah yawm al-qiyama. Mwenye kumuonea huruma mbuzi wake anapomchinja au ng'ombe au ngamia anayetaka kumchinja, bimaana akawa yuwamchinja huku amuonea huruma, basi huyu Allah atamrehemu siku ya kiyama, atamrehemu siku ya kiyama. Watakunu arrahmatu lilbahimati في هذا الموطن بأمور عديدة جاءت السنة ببيانها. Na kule kumuonea huruma mnyama unapomchinja katika sehemu kama hii ya kuchinja hupatikana kwa mambo kadhaa ambayo sunna imekuja kuyabainisha, na hapa ametaja moja mpaka saba, na haya insha Allah taala nitakuja kuyaeleza katika kikao kitakachofuata insha Allah taala, moja baada ya nyingine. Sitaki nieleze ni katikati, nitaeleza kwa makini moja baada ya nyingine insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.